Welcome to ChitChat Show, where we get to know the lives of many, many Kenyan artists, where we get to know their music journey, their background stories, and their hustles.
Yo, man about man DJ Sir M, out at Royal Sound Records and Entertainment. You're watching ChitChat Show.
Each and every Friday at 8 p.m. for the ChitChat Show.
You're watching Chit Chat.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel.
Hello, hello guys, welcome back to another episode of Chit Chat. It's your girl Buyeki Sheila on all platforms, Buyeki Sheila TikTok, Instagram, pale WhatsApp pia tawapatia namba baadaye. So welcome with us today, we're having an amazing comedians. I guess you're gonna enjoy this episode. Juu ni comedians, tunataka tu kufanya comedy. So welcome and stay with us. So wadau, habari zenu?
Mm. Ah, mzuri sana.
Cheki ni comedian, acha kuwa serious. Hebu kwanza nigote. Say hi, say hi.
Mm, mm,
Hii ni gani? Ni hii ama ni hii? Unataka gani?
mm.
Zote basi.
So welcome. Leo tuko chit chat.
Mhm.
Yaani tunataka kucheat na tuchat. Sijui tunataka kucheat nani, lakini hatudanganyangi huku. So msitudanganye.
Hamdanganyangi. Sisi hatudanganyi pia sisi.
Okay.
Sisi ni watu wa kusema ukweli hata wise.
So welcome. Nyinyi kina nani? Ambieni mafans nyinyi kina nani?
Ah, mi jina yangu official name ni Emmanuel Maika, lakini jina ya usanii ndio Manucho the young baller hapa hivi.
Mhm. Ooh, nice.
Eh? Me, I'm the son of a poor millionaire.
You're gonna be a rich one.
Oh, okay.
Mhm.
Very soon.
And me, I'm called Master. Ya usanii bado haijafika, haijakuja ya usanii.
Mm.
Mhm.
Ndio unaendelea kukua.
Ndio naendelea kuwa bado sasa.
Nyakababa.
Utakuwa.
Ndio.
Ami wananiita kaa Brian Matunda, yani Brian Mlokole, ule mtakatifu.
Mm.
Jina ya usanii najiita Nyakababa.
Muorange.
Oh.
Eh.
Alafu sasa hii group yenu mnajiita, unajua mmejiintroduce moja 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 moja. Mhm.
Sisi hapa tuko under Nyakababa.
Mhm.
Nyakababa generation.
Nyakababa Generation. Sasa Nyakababa Generation kama brand.
Eh.
Oh, wow. That's so nice.
Sasa.
Hii jina Nyakababa.
Mm.
Interesting. So mnafanyanga kazi pamoja ama kuna mmewasimamia nyi wote ama you all stand for yourselves?
Sasa si tunafanya kazi pamoja.
Mhm.
Like but tuna upload video ni place moja, si eti kila mtu ako amejisimamia.
Mhm.
But for now tuko nini tuna upload kwa nini TikTok account ya Nyakababa. Pia kuna YouTube channel ya Nyakababa Comics na pia TikTok ni Nyakababa Comics.
Oh. Mhm. Mhm.
Kila platforms.
Kila platform.
Mm.
So unto you, nimesikia ni Nyakababa generation. So unaweza tuambia hii jina Nyakababa ilitoka wapi? Mbona mlikama up na jina Nyakababa?
Nyakababa.
Mhm. Enyewe nyinyi ni comedians.
Ah, hii jina ya Kababa ilitoka tu nini huko shule nikiwa high school walikuwa wananiitanga Kababa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Sawa kababa.
Kababa.
Eh.
Aha.
Sasa tukiwa hii time ya corona tulikaanga chini sisi na huyu sasa sisi na Manucho the young baller.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni venye si tulikuwa tunapendanga kuwatch nini vitu nini fun fun vitu zenye huchekesha.
Mhm.
Mm.
Sasa kuna hawa wasee wenye wanajitanga Mkisii ni Mkisii.
Mhm.
Ah, si tulikuwa tunawapenda bado tunawapenda.
Mhm.
Hao ndio walinini.
To influence.
Eh.
Oh.
Tukaanza sasa tukaanza nini juu walikuwa na juu shule walikuwa wananiitanga Kababa, nikaongezea ile nya.
Mhm.
Si unaona hiyo nya?
Mhm. Mhm.
Ikakuwa Nyakababa.
Mhm. Uko sure una girlfriend anaitwa Nya?
Na
Ah, kababa. Kababa.
Eh.
Nyakababa hiyo tu.
Oh, hiyo ni poa sana. I'm glad you're here by the way. Na wasikiangu tena nipita pale TikTok, nasikia tu Nyakababa, Nyakababa. Eh, nimefurahia kuona leo.
Yes.
Karibuni sana. Yeah.
Asante sana.
Mhm.
Si ndio?
Haya, sasa hii journey yenu ya comedy mlianza lini?
Kitambo.
Mhm.
Ilikuwa nini 2020 ya hii time ya corona.
2020.
Najua hivi venye ulikuwa unakaa idle unasema ai, Uende ufanye vitu zingine mbaya mbaya.
Mhm.
Ah, tukasema maybe unajua create content inalipa.
Mhm.
Sasa ndio tukaanzanga tu hivyo kuingia tu YouTube. Sasa unafanya tu clip clip.
Mhm.
Hivyo ndio tulianza tu hivyo pole pole.
Mhm. Oh. Na nyinyi ni mandugu?
Eh, sisi
Mhm.
vile unatuona hivi, sisi sote ni
Wachana na undugu ya Christ.
Mm.
Nyinyi ni mandugu, mandugu damu. Mama watoka nitoke. Panda oh, pole.
Hapana ni pale. Hapana ni pale.
Sisi hapa si watu mandugu wadoka nisikudoke, but sasa ni macousins tu, macousins.
Oh, ndio maana mnafanana.
Eh, si umeona hata mwanya, hata umeona tumeweka braces, yani ile nyororo.
Oh. Ndio naona sasa kidogo. Sasa oh, ah, pole. Kidogo najua kuna mmoja pia watadhani mimi ni kazini yenu. Tumekuwa familia sasa. Hata mimi nimekuwa familia.
Ah, tunaweza kuwa. Mm.
Ukiwauliza kale kama mama niliona pale hivyo kazini yetu.
Mm. Eh, pia wewe.
Moko wako morero bobe.
Ah, kabisa.
Wakati mlianza hii journey yenu back in 2020, mumeincur which challenges? Juu lazima kuange na challenges of course.
Okay. Hiyo nini, some challenges ni kwamba tunaweza nini, tunaweza shoot nini, to shoot video, to upload, sasa watu wa kushare wameanza kusubscribe hizo nini, hiyo ni shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza enda upate umewaambia msaki nini, tulitoa nini video, akienda hapo nini YouTube yetu ulike, ushare.
Allah. Mtu anakuambia sawa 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 sawa.
Sawa sawa, nikienda nikifika lazima niwasubscribe.
Sahi lazima si umesema aje Nyakababa?
Si umesema ni Nyakababa Comics? Leo lazima leo lazima leo.
Ni leo, sio kesho, ni leo.
Ni leo.
Ni leo.
Oh, unasikia ilikuwa one view, ukienda kuangalia bado ni one view, one view.
Wewe ndio.
Na mnajua hizi vitu zinakuanga Mkenya ni Mkenya.
Unashinda rada.
Eh? Ati unanunua hii kitu nakuja, wacha nifike chini narudi, alafu narudi narudi narudi, si ndio?
Hivyo. Hiyo ndio Kenya.
Lakini challenges ni kitu nakuanga kutu make strong, si ndio?
Eh.
So day by day, time by time, niko sure kuna mafans pale wanaangalia na kwa hii chit chat kuna mahali wako wanaendelea kusubscribe, wanawatafuta sahii mahali wako wanatafuta Nyakababa Comics ama Generation.
Ni comics.
Nyakababa kama.
Haya, sasa tutoke kwa challenges. Unajua tunaweza sema challenges tupate kuna fan anataka kufanya comedy, tushamuua moyo. Wacha tukuje kwa achievements.
Eh. Mm. Achievement venye tulianzanga si place yenye tumefika saa hii.
Mhm.
Venye tulianza challenges zilikuwa, yani ulikuwa unasikia unatoa comedy, unauliza unafanya nini, yani mtu anakudiscourage kabisa.
Mhm. Mhm.
Lakini thanks to the fans, watu walikuwa wanatuaminia, walikuwa wanaenda wana subscribe.
Mhm. Mhm.
Sasa hii unaona tulianzia subscriber 0, sasa hii tuko 570, I think 74.
Mhm. Mhm.
YouTube.
Hapo hiyo ni achievement kufikanga subscriber ka 5, so si mchezo.
Mhm.
Na TikTok ukiangalia hapo kwa Nyakababa Comics TikTok, tunaanzanga yani saa hii venye imefikia saa hii ilikuwa imefikia around 12.4K nini followers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana hiyo ni achievement kufika 10K bana, si mchezo.
Mnasema 10K ama 1K?
Mm?
Mafans wenyewe mnaniangusha. Endeni tu hata mimi endeni tu huko kwangu tu muone ziko ngapi.
Eh.
Imagine it's not fair. Like guys, we need to uplift our artists. Like we need to do that. So I guess after this mtafanya ile kitu.
Kabisa.
Mkipewa platform ama mkipewa opportunity ama chance, mnaweza taka kujiunganisha hivi na comedian yupi?
Mm.
Kumtembelea basi, hata kumsalimia na mkono basi.
Eh?
Hata kumsalimia tu.
Wengi, najua ni wengi.
Mhm.
Eh,
Ni wengi lakini
Ni wengi.
lakini
our favorite
Just name a few. Sawa, ninemie wawili.
ni Mkisii.
favorite kama kawa Mkisii na Mkisii.
Ni Mkisii, ni Mkisii.
Mhm.
Hao tu.
Hao tu ndio best yani kabisa.
Hao ndio best.
Mhm.
Mm.
Anatusikia, si ndio?
Mm.
Amewasikia.
Mm.
Usishangae kidogo hivi tumekaa kidogo hivi usikie tu simu. Nilikuwa pale chit chat kidogo. Ni God, ni God. So tuzidi kuomba na itafanyika, si ndio?
Mm. Kabisa.
Mhm. Sasa in the next coming 2 to 3 years mnataka kukua wapi?
Mm. In the next
Mmetoka mbali na mnaelekea mbali. Mtu kama mimi ukiniona nimekaa hivi, Kidogo tu nataka kuonekana pale Citizen.
Eh, kabisa.
Si mnaona niko na dream. In the next coming 2 to 3 years, maybe nitakuwa na interview mtu pale pale Citizen TV.
Mm. Mm.
Si ndio? So definitely hata nyinyi mnataka kuwa mahali.
Eh, kaa sisi hivi kaa group kitu naeza ona hapo hivyo kukua tu, yaani tusikuwe tu tumejulikana tu Kisii, yaani Kisii pekee, yaani tunataka tu hata kama ni Kenya, Kenya international, nataka tu kukua international comedians. Ndio hatufanyi content ya kupatia Wakisii pekee, tunafanya content inafikia kila mtu.
Oh, hii iko tu sawa.
Mm. Mm.
Pale TikTok nilikuwa napita hivi kidogo ngachikosomea liso nikasikia Kitalu.
Mm. Mm.
Kitalu manya tena ero ya SDAs, we are not coming on you please.
Mm.
Msituchape. Nilisikia Kitalu ngine, version 2 ngine.
Mm. Mm.
Kama Kiarambe.
Ah.
Tuambie kuhusu hii Kitalu version ngine nilisikia ya kama Kiarambe, Kenyansa.
Eh,
Hebu ambia watu kuhusu hii Kitalu.
hii Kitalu tu ni kaa tu, yaani ni version ingine tumeifanya tu kama cover, lakini tu song inakaa tu ile ya Kitalu, yaani ile design inaimba hiyo flow ni kaa ile ngoma ya Kitalu, lakini sasa si tumeweka tu comedy, tumeitwist kiasi. Mm. Ndio hiyo tunaimba.
Tuliipa tone.
Eh?
Eh?
Tuliimba tu tone pekee ndio tulichukua.
Comedy uliiba tone.
Tone pekee.
Umeamua kutap tap hapa chit chat.
Eh, ni tone wala tone pekee ndio tulichukua tone na uwezo wa Mungu tukajipata tumeimba Kialambe.
Hii Kialambe.
Kilikuwa kimeturaza.
Kwenye mboto, kwenye mboto.
Si hii Kitalu mnabamba nini mkamua tu ni Kitalu? Mbona tu Kitalu?
Eh,
Mbona tu song ya Kitalu?
juu iko na tone tu ta.
Unajua na hiyo ni favorite song yetu.
Oh, ni favorite.
Mm. Mm.
Ah, na umo kunilia bantere ni umaite na uranyora tunaongea juu ya Kitalu na they are not even getting tunasema nini.
Oh.
So on it 1 2 3 alafu muwachapie hiyo Kitalu moja.
Eh. Mm. Mm.
Kidogo tu juu naona masaa yetu inaenda.
Mm.
Kidogo tu hivi mtawaguzia wajue hiyo ni nini tunaongelea.
Oh.
Ah.
Comedians mnafanyonga 1 2 3, wacha niwafanyie.
Tuanze.
1 2 3.
Kama kialambe kinachokuraza kwa emboto, akivimbo kiwala kubona, kwa sababu utasigiki. Ni bora usigiki ama uruzi mofulela, ama uwache mboto ivimbe, sisi tukusekerere. Kama kialambe kinachokuraza kwa emboto, akivimbo kiwala kubona, kwa sababu utasigiki. Ni bora usigiki ama ulusi mofulela, ama uwache mboto ivimbe, sisi tukusekerere.
Wadau ni comedians kwa kitu tumesikia hapo sijui sijui na what yana.
Usigiki yani.
Mimi ni Mkisii lakini nimepotea kidogo. Tutafika pale TikTok tufuatilie kidogo tuulize Chisokoro kiningi wakwana.
Tufanye. Mm. Mm.
So thank you so much.
Mm.
That's so nice. Mimi kwanza nakuja toka hapa mbio mbio hivi nikimbie pale TikTok ni confirm hiyo kitu mumeimba by the way.
Mm.
Hiyo ni poa sana. Hata sikujua Wakisii tunaweza imba.
Lakini ni wabaya sana.
Wanoma wabaya
Ni wanoma.
Ni wabaya.
sana. Eh? Mm.
So tunataka fans wetu wa share, wa like, wa tap, wa subscribe.
Mm.
Unaweza ambia mko platforms gani? Wanaweza kupata platforms gani?
Eh, Nyakababa unaweza sema platform.
Okay, huko ni Facebook unaweza tupata kama Nyakababa the Comedian. Aha, YouTube ni Nyakababa Comics, enda huko subscribe, mshare nini, alafu TikTok tufollow kama Nyakababa Comics. Asante sana. Instagram bado hatujaingia.
Mm. Eh, kama huwezi
Mtaingia very soon.
We are coming soon.
kabisa, we are coming. Mm.
Kuna watu wanataka kuanza hii group ya comedy.
Mm.
Kuna mtu pale nje anataka kuanza hiyo group ya comedy. Unaweza mwambia nini baba? Unaweza mwambia nini?
Yaani usikufe moyo. Hiyo hata sisi tumetoka mbali. Hapo bado hatujafika. We are continue.
Mtafika.
We will continue.
Mtafika.
Mm.
So Kuwa tu na imani na wewe utafika hapa mahali tuko na sisi.
Na asisahau kuna challenges pia na
Patient.
Patient.
achievements, akuwe ready.
Na unakaa patient. Usipokuwa patient,
Na kaa unajua utakufa.
ni ngumu.
Na kaa unajua utakufa moyo, we acha, usianze.
Oh.
Juu kuna challenges utaface.
Mingi sana.
So usigive up te.
Yeah.
Ni hivyo.
In short, kenye wanajaribu kusema ni utafika mbali. Winners don't give up and winners don't lose. So thank you so much. Mfike pale TikTok, muwafuatilie na mfollow, please don't forget to do that. Let us uplift them. Thank you so much. It's been an amazing episode with you guys. It's been your girl, Buyeki Sheila. Till next time, see you then.